Tuna majimbo mawili ya uchaguzi katika halmashauri yetu ya Kwimba. Tuna jimbo la Kwimba na tuna jimbo la Sumve. Jimbo la Kwimba tulikuwa na wapiga kura walioandikishwa 107,671 na waliopiga kura siku ya jana walikuwa wananchi 61,632 na idadi ya kura halali ni kura 60,783 na idadi ya kura zilizokataliwa ni kura 449. Baada ya kutoa takwimu hiyo, naomba sasa niweze kutangaza matokeo. Tulikuwa na wagombea watatu katika jimbo la Kwimba ambao kutoka vyama Chama cha Mapinduzi, lakini pia CUF, mwingine alitoa Demokrasia Makini. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Mayeka Kiteja Kabwe, mwanaume kutoka Chama cha Demokrasia Makini, amepata kura 923 ambayo ni sawa na asilimia 1.5. Pia yupo Joseph Boniface Kayanda, mwanaume, yeye anatoka chama CUF, amepata kura 1917, ni sawasawa na asilimia 3.1. Tunaye pia ndugu Mansoor Shanif Jamal, mwanaume kutoka Chama cha Mapinduzi, amepata kura 57,943. Kwa mamlaka niliyopewa kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kwimba, kwa heshima na taadhima na kwa heshima ya nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nimtangaze kwenu Mheshimiwa Mansoor Shanif Jamal kutoka Chama cha Mapinduzi kuwa mbunge mteule wa jimbo la Kwimba. Idadi ya wapiga kura waliojiandikisha katika jimbo la Sumve ni 94,029, lakini idadi ya waliopiga kura ni 39,715. Idadi ya kura halali 38,380 na idadi ya kura zilizokataliwa ni 1,335. Ndugu wananchi, naomba sasa niweze kutoa matokeo. Kama nilivyosema, tulikuwa na wagombea watatu kutoka chama cha CUF. Tulikuwa na Joseph Stephen Maderene ambaye ni mwanaume amepata kura 722. Pia kutoka Chadema ambapo mgombea ni mwanaume jina lake Sangalali Shija Masanja Yeye amepata kura 6,285. Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, mwanaume kutoka Chama cha Mapinduzi, amepata kura 31,373 ambayo ni sawasawa na asilimia 81.7. Kwa mamlaka niliyopewa, naomba nimtangaze ndugu Kasalali Emmanuel Mageni kuwa ni mbunge mteule katika jimbo la Sumve kuanzia hivi sasa.
Wanakwimba watarajie maendeleo kwenye sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya afya. Tuna mipango mkakati mzuri kwenye sekta ya maji. Tuhakikishe kwenye awamu hii miaka 5 hizi tuhakikishe kwamba kila kata tumepeleka maji ya Ziwa Victoria. Sasa hizi tuna maji kwenye kata 12, tulibakiza kata 3. Awamu hii tutahakikisha tunapeleka maji ya Ziwa Victoria. Pamoja na hayo, kwenye sekta ya umeme tuna umeme kwenye kata 13, imebaki kata 2. Tutahakikisha awamu hii tunapeleka umeme kwenye kata zote, na pia sio kufikisha kwenye kata tu, umeme tutapeleka kwenye vitongoji vyote, kwenye vijiji vyote, tutahakikisha tumepeleka umeme ndani ya hizi miaka 5. Pamoja kwenye sekta ya barabara, tuna barabara ya lami ambayo inasubiri kutangazwa na serikali tupate barabara ya lami kutoka Ungumaro kwenda Nyamilama, Ngudu mpaka Magu. Hiyo barabara pia tutasimamia tuhakikishe kwamba tunapata barabara ya lami, na pia barabara zetu za ndani ya Ngudu pia tunaboresha. Kwenye sekta ya afya pia tuna hospitali ya wilaya mpya inajengwa, tutahakikisha tunaboresha zaidi kwenye sekta ya afya. Na pia sekta ya elimu tuna chuo cha VETA kinajengwa, tutahakikisha vijana wetu wengi zaidi wasome kwenye chuo cha VETA ili wapate ujuzi wa kutosha ili waendeleze maisha yao. Kwa awamu hii tumejipanga vizuri sana. Ilani yetu pia inasema mambo mazuri sana. Tutahakikisha jimbo la Kwimba tunalibadilisha, tunalivusha kupeleka kwenye maendeleo zaidi.
CCM Sumve tumeshinda kwa asilimia 81. Hizo ndio sauti za Watanzania. Sauti za Watanzania hizi mimi nimezichukulia kwa heshima kubwa na nimeziheshimu sana. Na mimi ninaahidi katika utumishi wangu wa miaka 5 ambao nimeingia leo mkataba wa makubaliano ya utumishi na watu wa Sumve, nitahakikisha ninatumika vile ambavyo inapaswa.